Simba Sports Club leo wanashuka ugenini kucheza mchezo wa marudiano, lakini mchezo wa awali waliweza kucheza nyumbani na wakabahatika kuibuka na ushindi mwembamba. Tunaweza kusema ni mwembamba, na hasa ukizingatia watu wapinzani ambao wanacheza nao.
Yeah.
Sasa leo wako uwanja wa Mohamed wa tano wanasema na kama unavyojua mashabiki wa nchi za Kiarabu, Simba wataweza kufurukuta kweli?
Yeah. Kwanza kabla sijajibu swali lako kuna maeneo nirekebishe kidogo.
Ndio.
Kwanza neno ushindi, unasema wamebahatika kushinda. Hilo neno bahati naona kama sio sawa sawa. Wameshinda walichostahili hasa kutokana na kiwango bora walichokionyesha. Lakini la pili, kuendana na swali lenyewe la msingi. Kadri mimi ninavyoona Simba wanaweza kupita na ninaipa asilimia 50 kwa 50. Yaani 50 wenyeji, 50 Simba. Nikisema haya sio kana kwamba labda naivunjia heshima Wydad Casablanca ambao ni wenyeji kwenye mechi hii. Wydad Casablanca naitambua, ni timu kubwa, ni timu nzito kulinganisha na Simba kwenye makaratasi, kwa sababu kumbuka Wydad Casablanca ndio mabingwa watetezi wa michuano hii wanaoshiriki ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wydad Casablanca ndio bingwa ligi kuu ya Morocco. Ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola ndio ligi bora namba 1 barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika. Ligi ya Morocco Botola ndo namba 1. Sasa katika ligi namba 1 barani Afrika bingwa wake ndo Wydad Casablanca, si ndio? Lakini sio tu bingwa wa msimu uliopita, hata msimu kabla msimu uliopita bingwa ni Wydad Casablanca. Kwa hiyo mtu hapo watazamaji wako watambue kwamba naifahamu Wydad kwamba ni vigogo barani Afrika. Lakini sio hilo tu. Katika viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika ni Wydad Casablanca, kwa sababu namba 1 ni Ahli ya Misri yenyewe ina pointi 68, alafu ya pili ni Wydad ambayo ina pointi 64. Klabu ya Simba haichezi mbali sana katika top 10 za ligi za klabu bora barani Afrika. Simba ni namba 9 barani Afrika ikiwa na pointi 35. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye karatasi Wydad ni timu kubwa kiasi gani. Lakini sio hilo tu, hata kwenye uwekezaji wana wachezaji bora sana wa kiwango cha juu wa gharama kubwa kulinganisha na Simba. Simaanishi kwamba Simba si lolote, nimeshakwambia kwamba Simba ni klabu namba 9 kwa ubora barani Afrika. Yaani katika nchi wanachama, mashirikisho wanachama 54. Klabu zake zote barani Afrika unazojua wewe, hesabu za kila nchi ukiziorodhesha Simba ni nambari 9. Lakini Wydad wanadhihirisha msuli wao wa kifedha, ukwasi wao, kwa maana kwamba katika wachezaji wao walionao kuna mchezaji kwa mfano Didier Zelamlek ni striker huyu. Yeye namba 9 huwa anavaa mgongoni kama kipango, atamuona watazamaji kama atapangwa, maana huwa hapangwi. Yeye wamemsajili kwa mkopo kutoka katika klabu ya Condrich inayoshiriki ligi kuu ya Ubelgiji. Kwa kama unachukua mchezaji anayeshiriki ligi kuu ya Ubelgiji barani Ulaya, anakuja kucheza kwa mkopo barani Afrika katika klabu ya Wydad, maana yake unaweza ukaona hapo financial muscles walizo nazo, yani msuli wa kifedha, ukwasi walionao, unaona ni klabu ya namna gani. Lakini sio hilo tu, Wydad Casablanca ndio timu ambayo wachezaji wake watatu walishiriki kombe la dunia fainali zilizopita nchini Qatar. Hapa anazungumzia golikipa wao Ahmed Reda Tagnaout, lakini beki wao wa kushoto anaitwa Yahya Atiat Allah, lakini pia kiungo wao anaitwa Yahya Jabran. Hawa wote walikuwamo katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kilichoshiriki kombe la dunia fainali zake kule Qatar mwaka jana, mwaka 2022, na kuweka historia kwa kuwa taifa la kwanza barani Afrika kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia tangu michuano hiyo ianzishwe mwaka 1930. Kwa hiyo wachezaji hao wapo katika klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nzito kiasi gani. Lakini sio hilo tu. Wydad Casablanca ndio ambao wana mchezaji bora ya ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Hapa tunamzungumzia Yahya Jabran. Ndio mchezaji bora ya ligi kuu ya Morocco. Wydad Casablanca kipa wao Ahmed Reda Tagnaout ndiye kipa bora wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa hiyo unaona hapo ni timu ya namna gani. Lakini pamoja na yote si ipi 100%, bali naipa 50, Simba 50. Nitaeleza sababu.
Sasa mzee wa data, hizi 50 kwa 50 zinatoka wapi?
Ndio.
Na ukiangalia ubora wa timu mbili hizi ni tofauti kubwa sana.
Baina yao.
Ehe.
Umeuliza vyema, ni kweli, kwa sababu Simba japokuwa ya 9 kwa ubora barani Afrika, lakini hata kwenye ligi yake msimu uliopita haikuwa bingwa. Bingwa alikuwa Yanga, Simba imekuwa ya pili. Tena iliachwa kwa tofauti ya pointi 13. Yanga alimaliza na pointi 74, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba alimaliza na pointi 61. Yanga alifunga mabao 49, Simba mabao 41. Kwa unaona aliachwa hadi mabao 8, pointi aliachwa 13.
Lakini tunazungumzia hususan kwenye mchezo huu wanaenda kucheza. Ninasema Simba wanaipa nafasi 50 kwa sababu zifuatazo. Wydad Casablanca nimeifuatilia katika mechi zao 6 za hatua ya makundi, lakini mpaka kufikia hapa walipo wana mitego yao kama minne hivi, wanaitegemea sana katika kupata matokeo bora. Katika mitego hii nimeangalia katika mechi ya awali ya Simba dhidi ya Wydad kwenye uwanja wa Mkapa, Simba kwa kiasi kikubwa waliifyatua hiyo mitego wakapata ushindi wa bao moja, na pengine wangeweza kupata hata bao zaidi ya moja kutokana na namna ambavyo walikuwa wakicheza siku ile. Mtego namba 1 wa Wydad ambao Simba kwa Mkapa waliufyatua, na natumai wakienda kule wataufyatua, ni kwamba kocha huyu wa Wydad Casablanca, nazungumzia Juan Carlos. Tena kwa kukumbusha watazamaji wako, huyu kocha naye sikiliza wasifu wake kuonyesha kwamba Wydad kweli nzito, naongezea tu, huyu Juan Carlos aliwahi kuifundisha Villarreal ya ligi kuu ya Hispania La Liga, ashawahi kuifundisha Real Betis ya ligi kuu ya Hispania La Liga, ashawahi kuifundisha Ahli ya Misri na kuipa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2014. Ashawahi kuifundisha Raja Casablanca ya ligi kuu ya Morocco na kuiwezesha kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2018. Sasa huyu ndo kocha anayefundisha Wydad Casablanca. Kocha huyu Mhispania huwa anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Sasa katika kutumia kwake mfumo wa 4-2-3-1, sehemu anayoitegemea mchezaji anayemtegemea au wachezaji wanaotegemea kama engine, kama linchpin, mhimili, roho ya timu yake, na ambaye ndiye anabeba mwenendo wa timu iendeje katika kushambulia na kuzuia, anaitwa Yahya Jabrani. Yeye ukimdhibiti, kwa maana kwamba asiucheze mpira kwa kiwango kile kinachotarajiwa, basi kwa kiasi kikubwa na kumpunguza madhara kwenye timu yako yeye kama mpinzani. Sisemi kwa 100% kwamba ukidhibiti kwa Yahya Jabran na mwenzake anaitwa Jalal Daud, basi utapata matokeo chanya, kwa maana kwamba kushinda au kupata sare, lakini kwa kiasi kikubwa utakuwa umepunguza matatizo hayo na kujiwekea matumaini ya kupata matokeo bora. Yahya Jabran yeye mgongoni huwa anavaa namba 5, ana urefu wa futi 6, umri miaka 31, ni miongoni mwa wale waliokuwemo katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kwenye kombe la dunia, lakini ndo mchezaji bora msimu uliopita wa ligi kuu ya Morocco. Yeye naweza kusema ndiye pasi master, yani ndo mpiga pasi mkuu. Mipira yote wanaocheza Wydad kwa kiasi kikubwa lazima ipite kwake kwanza kabla ya kwenda katika eneo lingine. Ndio maana kabla ya mechi dhidi ya Simba alikuwa tayari ameshagusa mpira mara 456 kwa wastani wa zaidi ya mara 70 kwa kila mechi. Yahya Jabran kabla mechi ya Simba kwa Mkapa alikuwa ameshapiga pasi 330, na katika pasi 330 pasi 257 alizipiga kwenye final third ya wapinzani, yani kwenye robo ya mwisho ya uwanja ambako kule wanapatikana wapinzani. Huyu Yahya Jabran yeye ndiye kinara wa kazi chafu. Najua watazamaji wako wa Mafoto wanatambua tunaposema kazi chafu ni nini. Ni pale mchezaji anapocheza faulu kwa ajili ya kuiwezesha timu yake isishambuliwe na kuleta madhara langoni kwao, au wakati mwingine ni katika kufanya pressing, shinikizo kwa timu pinzani ili wafanye makosa, mpate mpira muibe na kufunga au kunyang'anya mpira. Sasa Yahya Jabran pamoja na kwamba yeye ndo pasi master, yeye ndo mpiga pasi mkuu, ndo creator, lakini pia yeye ndiyo kinara wa kazi chafu. Alikuwa ameshafanya mara 17. Yahya Jabran tayari alishafunga bao moja, kuonyesha kwamba yeye pia kwenye eneo la ushambuliaji yuko vizuri, alishafunga bao moja la penalti. Yahya Jabran tayari alishadribble mpira mara 8 kabla ya mechi dhidi ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo Yahya Jabran kwa ufupi ndio kila kitu, na anafanya haya kwa kushirikiana na mwenzake anaitwa Jalal Daud. Kumbuka nimesema kocha Juan Carlos kikosi chake huwa anapanga walinzi wanne, kuna viungo wawili, alafu kuna viungo washambuliaji watatu, alafu kuna mshambuliaji mmoja. Nikisema walinzi wanne, ukianzia kwa kipa kule Ahmed Reda Tagnut au Yusuf El Muti kipa, alafu katikati pale kuna mabeki wawili, anakuwepo Amin Farhan au Abul Fath ambaye anapea anacheza pamoja na Arsene Zola, huyu Mkongo. Wanakumbuka watazamaji wako wa Mafoto katika mechi kwa Mkapa, yule beki wa kati wa kushoto anaitwa Zola, Arsene Zola. Alafu kulia wana beki anaitwa Ayub El Amlud. Akikosekana huwa anacheza Beniada. Kwa mfano katika mechi ya Dar es Salaam hapa kwa Mkapa alicheza Beniada, hakucheza Ayub El Amlud. Kushoto ndo anaye huyu mwamba Yahya Atiat Allah ambaye alishiriki fainali za kombe la dunia mwaka uliopita. Yahya Atiat Allah.
Ukiwamaliza wanne sasa ndo unakuta wawili. Hao wawili sasa mapacha kiuchezaji, ndo tunazungumzia Yahya Jabran mwenye miaka 31, mwenzake anaitwa Jalal Daud ana miaka 34. Wakongwe walioishika timu katika mwenendo wa timu iendeje katika kusaka mabao au kuzuia. Sasa ukishika kwa watu hawa unapata matokeo chanya, ama kushinda au walau kupata sare, au hata ukifungwa ufungwe kwa kipigo cha aibu. Na formula hii wengi walishtukia katika hatua ya makundi. Kumbuka Wydad walikuwa na JS Kabylie ya Algeria, walikuwa na AS Vita ya Congo na Petro Atletico ya Angola. Kwa namna moja au nyingine walishtukia Wydad, wakaibana eneo hili na mwishowe waliipa changamoto ya kutosha. Kwa mfano katika mechi ya ufunguzi kabisa wa hatua ya makundi, Wydad walicheza dhidi ya JS Kabylie. Kocha Miloud wa JS Kabylie alikuwa ameshaifanya study, ashaisoma Wydad, anaijua kwamba inategemea kwa huyu mwamba Yahya Jabran na mwenzake Jalal Daud. Basi alihakikisha wanazungukwa pale vya kutosha. Alijitoa kafara baadhi ya nafasi ili kuhakikisha Yahya Jabran na Jalal Daud hawaleti mipira ya hatarishi langoni kwa timu yake. Alimweka, kuna mchezaji anaitwa Ben Yusuf alikuwa katikati na wenzake kumzunguka, tunaita the cage. Ni aina ya uzuiaji wa mchezaji hatari wa njia mbili. Anazungukwa kiasi kwamba asiwe anapopata mpira kuitoa kwa usahihi kwenda kwa wenzake. Hiyo ni aina mojawapo ya uzuiaji, inaitwa the cage. Ya pili, unaenda kuminya supply chain. Wachezaji ambao ndo wanamletea pasi ili alete madhara, unaenda kuwaminya kule ili asipate mipira ya kutosha na mwisho wake kuwaletea madhara. Kumbuka nakwambia, kabla ya mechi na Simba alikuwa ameshagusa mipira mara 456. Kwa msaada tu, Simba anayeongoza kugusa mipira ni Clatous Chota Chama. Kabla ya mechi hiyo ya Wydad alishagusa mara 439 mpira. Sasa JS Kabylie, kocha Miloud walifanya kazi hiyo vizuri. Mwisho wa siku Wydad walitia huruma katika hiyo mechi. Walihangaika kwelikweli. Mechi nzima walipiga mashuti 6 tu. Halafu yote waliyapiga off target. Mechi imeisha, wamefungwa 1-0 kwa bao lilitokana na mpira wa kutenga, lilifungwa kwa kichwa. Matokeo yake wakalala. Sasa kutokana na hilo, wengine nao wakajaribu kufanya kama alivyofanya Miloud. Lau matokeo chanya ni AS Vita ya kocha Raul Shungu ambaye ameshawahi kuifundisha Yanga, ameshawahi kufundisha Mtibwa, kama unakumbuka vizuri bwana Mafoto. Ni kwamba yeye naye alifanya hivi hivi the cage kwa Jalal Daud na Yahya Jabran. Alichukua wachezaji wake karibu wa safu ya kiungo, lakini pia na washambuliaji, mpaka mshambuliaji walikwenda kumzunguka Yahya Jabran pamoja na Jalal Daud. Maanake kuna nafasi nyingine waliziacha huru ili kuhakikisha madhara yapatikane kwenye eneo hili. Wanajua Wydad ukishika eneo hili tayari umekuwa umepunguza matatizo kwa kiasi kikubwa. Alifanyaje siku hiyo? AS Vita kikosi chao likipanga 4-3-3 cha kocha Raul Shungu. Sasa katika hii 4-3-3 hao watatu hao wa ulinzi, wa viungo wa ulinzi walikuwa ni kiungo katika tatu, maana kuna tatu, mmoja anakuwa kulia, mmoja kushoto, mmoja katikati. Wa kushoto anaitwa Wamba, mgongoni namba 8, wa katikati anaitwa Mabidi, mgongoni namba 14, wa kushoto anaitwa Chakei, mgongoni namba 18. Hawa wote badala ya kutekeleza majukumu yao katika nafasi zao, CAF inaonyesha average position, nafasi ya wastani waliokuwa wakiicheza uwanjani, na kwa michoro ni kwamba walikuwa karibu na eneo alipo, yani walimzunguka Yahya Jabran. Wakumbushia tu Yahya Jabran, yeye ni right footer, ni mtu wa mguu wa kulia. Kwa hiyo katika wale wawili wa Wydad, mwenzake anakuwa kushoto Jalal Daud, yeye anakuwa kulia akitumia mguu wa kulia ambao ndio una nguvu zaidi kwake. Urefu 6 nishakwambia, uzito kilo 83. Sasa wakamzunguka watatu, lakini hawatoshi. Bado kuna winga wa AS Vita anaitwa Mujinga, naye aliingia ndani kwa ajili ya kusaidia kumzuia Yahya Jabran asilete madhara. Hiyo haitoshi. Wanamshambuliaji wao anaitwa Tadi. Siku hiyo hakufanya kazi ya ushambuliaji kwa kiasi kikubwa, alikuja kusaidia kumwekea kiwingu, kumzunguka, kumwinkafu Yahya Jabran na mwenzake Jalal Daud ili asilete madhara. Lakini pia winga wa kulia anaitwa Temopole, yeye aliingia ndani kidogo, akawa nusu anazuiana na beki wake wa kushoto kule anaitwa Yahya Tiat Allah, alafu nusu ana focus yake ilikuwa kwa Jalal Daud. Katika mazingira hayo, huwezi amini, Yahya Jabran ambaye kwa kawaida nimekuambia anagusa mipira mara nyingi. Kwa mfano Katika mechi ya awali waliocheza dhidi ya AS Vita aligusa mpira mara 116 akatoa pasi 97. Lakini katika mechi hii ya pili, ambayo hiyo mechi ninayosema aligusa mpira mara nyingi, mara 116 na kupiga pasi 97, AS Vita walifungwa 1-0. Lakini katika mechi ya pili iliyochezwa Kinshasa pale katika uwanja wa Kamanyola, Raul Shungu alishtukia janja hii ya eneo hili la kina Yahya Jabran pamoja na mwenzake Jalal Daud, wakamzunguka. Matokeo yake aligusa mpira mara 52 tu, akatoa pasi 32, na katika hizo 17 zilikuwa za pembeni, mlalo na za nyuma, 15 ndo za kwenda mbele. Mechi hiyo iliisha kwa suluhu bila bila. Tena ilikuwa suluhu ni kwa sababu tu ya uzembe wa wenyewe AS Vita. Walipata nafasi kadhaa za kufunga. Walipiga mashuti 13, manne on target, hawakufunga. Lakini Wydad mechi nzima walikuta amepiga mashuti 7 tu, na katika 7 mawili yalikuwa on target. Mechi ikaisha bila bila. Kwa hiyo at least AS Vita walipata point kutoka kwa Wydad kwa mtindo huu. Petro Atletico ya Angola walifungwa zote. Mechi ya waliocheza Morocco walifungwa 1-0, walioenda kucheza kule Angola walifungwa 2-0. Lakini kuna sababu nyingine, mtego mwingine ndio uliowaponza Simba katika uwanja wa Mkapa. Kocha Robertinho akitumia benchi lake la ufundi ambalo ndani yake kuna mavideo ya analyst, mechi analyst, bila shaka walisoma vizuri sana Wydad. Kama si hivyo basi walisikia maoni ya sisi baadhi ya wachambuzi, ikiwemo mimi mwenyewe. Kabla ya mechi nilisema waifanye hii kazi. Hizi kwenye analysis, kwenye uchambuzi tunasema ni small small details, yani taarifa za kujificha ficha zile za ndani ambazo timu ikizingatia inapata matokeo, badala ya kuzungumza kwa jumla jumla, bwana Mafoto, kwa sababu unajua uzungumzaji wa jumla unasema wale wanatumia 4-2-3-1 au 4-4-2 diamond, 4-4-2 flat, 4-4-2 sijui hivi. Ni maelezo ya jumla jumla ambayo wakati mwingine haisaidii sana benchi la ufundi, kwa sababu hiyo mifumo inajulikana dunia nzima kwamba mabeki wawe compact. Mabeki siku zote mpira ukishambuliwa lazima wawe compact, ni kanuni ya kiulinzi, wala haihitaji maelezo mengi. Wakishambulia wawe wide, mpira wakiwa nao wakati wa transition, hayo ni maelezo ya jumla jumla. Sasa ukienda kwenye small small details ni pamoja na kuangalia tabia za uchezaji wa timu pinzani, ukiwasaidia hivi wanaweza wakatumia benchi la ufundi, lakini bila shaka nao pia wenyewe wanajua. Sasa kwa Mkapa, Robertinho mipango kazi yake ikawa kama ifuatavyo. Kipa si Alisari, yeye hakwenda kwa yeye Jabran kwa sababu golikipa tunajua hawezi kutoka akienda katika nusu ya pili ya uwanja kumfuata yeye Jabran, itakuwa kichekesho, haiwezekani. Huyu hakuhusika. Kapombe hakuhusika kumfuata yeye Jabran kutokana na nafasi yake ya beki mbili. Mohamed Hussein Tshabalala hakuhusika. Inonga Baka hakuhusika. Joash Onyango hakuhusika. Waliobaki wote wachezaji wa Simba, CAF inaonyesha average position, nafasi ya wastani walioishika uwanjani siku ile walikuwa kwenye maeneo ya Jalal Daud na Yahya Jabran. Hapa nazungumzia Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, Kanuti, Chama, Ntibazonkiza, Striker Baleke, wote walikuja kwa Yahya Jabran. Matokeo yake ya Jabran na wenzake Jalal Daud hawakuiletea madhara Simba. Unajua nini kilitokea? Mechi nzima Yahya Jabran aligusa mpira mara 52 tu, kama ilivyokuwa katika AS Vita iliyotoka bila bila. Pasi alizopiga, alijaribu kupiga pasi 40, lakini kwa sababu amemzunguka alipoteza mipira 8, yani pasi 8 alizipoteza. Kwa hiyo pasi zilizofika zilikuwa 32, na katika 32 hizi 17 kwa mara nyingine zilikuwa za kupiga nyuma ama kushoto ama kulia, na hivyo kupunguza madhara kuelekea kwa Simba. Watazamaji wako wanaweza kuhesabu hizo 17 alizipigaje. 6 alizipiga kwa beki wa kulia anaitwa Beniada. 5 alizipiga kwa kiungo mwenzake Jalal Daud, ambayo ni pasi mlalo ya upande wa kushoto, sio ya mbele. Kwa 5 ukijumlisha na 6, 11. 3 alizipiga kwa beki wa kati wa kulia anaitwa Amin Abu Fath, pasi 3. Kwa ukichukua zile 6 5 3, pasi 14. 2 alimpa beki wa kati kushoto, hapa anazungumzia Arsene Zola. 1 alimpigia Yahya Atiat Allah beki wa kushoto. Kwa hiyo pasi 17 hazikuwa na mwenendo wa mbele, forward movement, hazikuwa na forward movement kwenda kuidhuru Simba. Mwisho wa siku, kwa hiyo Wydad wakajikuta kidogo wamevurugwa, kwa sababu pale ndipo anapotegemea. Kama unakumbuka Mafoto, michezo ya kitoto ile, scientific experiments za kitoto, sisimizi wakiwa wamejipanga hivi na wadudu wa jamii ya sisimizi wanaotembea, ukichukua maji labda umegusa povu la sabuni, ukienda kugusa hivi wanachanganyikiwa, safari ile inapotea, wanapoteana kwa sababu ile harufu tukiweka hivi mstari ule unakufa, wanavurugika. Sasa Wydad ukienda kubana ukaminya hapa pa Yahya Jabran pamoja na Jalal Daud, madhara yake ndio huwa haya kwa Wydad. Kwa kiasi fulani Wanavurugwa, wanapata shida. Matokeo yake Simba wakapata walichostahili, bao moja safi, wakiwa wamepiga pasi 222 kwenye eneo la Wydad, huku wao wakiwa wamepiga pasi 213 kwenye eneo la Simba. Matokeo yake wakapata yale matokeo waliostahili. Sasa huu ni mtego mmoja wapo. Mtego wa pili, wanahakikisha mnapocheza wanakushawishi, wanakuentice ushambulie zaidi kupitia kushoto. Yaani cheza yako wanafanya kila mazingira wewe ushambulie zaidi kupita kushoto, na sio yani kushoto kwenu nyinyi, kwa maana kwenye left wing, kwao wao kulia, kule alipo Ayub El Amlud, kule alipo Yahya Jabran, na wala sio upite huku kwao kushoto, nyinyi kwenu ni kulia, kwa maana kwa Yahya Atiat Allah, kwa maana kule beki wakati kushoto Arsene Zola, na kwa maana ya kwa kiungo wakati Jalal Daud. Bali wanapenda upite huku kwa sababu huku ndio eneo lao, wako imara mno, wako imara sana. Sasa wewe ukipita pita huku, wewe unakuwa ni sehemu ya kujenga mashambulizi yao. Kwa hiyo wanakutega kama ulimbo ile, kama mtego, wanakutega kama domo la mamba. Ukija huku wakichukua wanakudhuru, kwa sababu hii mipira ikinasa kwa huyu mwamba Yahya Jabran, akiipeleka kwa Jalal Daud, au anaipeleka kabisa moja kwa moja kwa winga wao kulia ambaye ni Hisham Busufyan, au kwa winga wao kushoto ambaye ni Saifdin Bohra, au kwa namba 10 wao anakuwa nyuma center forward. Hapa ninamaanisha Ayman El Hassun, au kwa mshambuliaji wao wakati mara nyingi anakuwa Buli Junior Sambo. Asipokuwepo anaweza akacheza huyu Didier Zelamlek, au wakamuingiza Zuhair Mutaraj. Mtego wao unakuwa ndo maeneo hayo. Sasa waliojaribu wote kupita au kutozingatia mtego huu walidhurika. Mfano, mechi ya kwanza walipocheza na JS Kabylie, JS Kabylie nakwambia Mwalimu Milud alishaistadi, anaijua vizuri. Unajua wao ni Algeria, wanajua timu wa Morocco wako kule kule katika ukanda ule. Wanamjua Mwalimu Juan Carlos na uchezaji wa Wydad. Wao mashambulizi yao walipitisha 43% upande wa kulia ambao Wydad hawaupendi. Wao wanataka upite kushoto. Na wanateza mazingira upite kushoto. Sio kwa wanakulazimisha kiufundi, sio kivipi, kwa sababu wakipata mpira wanakaa nao sana kule, wewe uje, au ukiwa nao wanakuwa wengi huku, wanakuwa cheka nafasi kule, wewe utamani upite huko. Mjione mafundi, kumbe ndo mnaingia kwenye 18. Lakini JS Kabylie walishtuka, walipita zaidi kulia, hiyo mechi wakashinda 1-0. Mechi ya pili walicheza na Petro. Petro Atletico alienda kule Mohamed wa tano. Wakaingia kwenye 18, wakapitisha mipira 44% upande huu ninaosema, upande wa kushoto wa mpinzani ambaye ni Petro, lakini upande wa kulia wa ulinzi wa Wydad Casablanca. Wakafa Petro 1-0. Wakafuatia AS Vita, wakacheza nao kule kule Mohamed wa tano. Raul Shungu hakushtukia mara ya kwanza. Mipira mingi akaipitisha tena huko huko kwa asilimia kama ya Petro 44 upande wa kushoto wenu, lakini kwa wao upande wa kulia kwa beki Ayub El Amlud. Wakafa AS Vita 1-0. Mechi inayofuata tena wakacheza na Petro tena Angola. Petro hawakushtuka. Petro alinogewa. Petro unajua wana wachezaji kadhaa kutoka Ureno, wana wachezaji kadhaa, yani hapa nazungumzia kina Pedro Pinto hao. Kuna wachezaji kadhaa kutoka Brazil, kwa hiyo wanajiamini. Hata walipokwenda kucheza na Wydad kule Morocco walimiliki mpira kwa 55%. Yaani wakiwa uwanja wa Mohamed wa sita, I mean Mohamed wa tano, walimiliki mpira zaidi kuliko wenyeji kwa maana ya Wydad, lakini bado walifungwa 1-0 kwa sababu ya kuingia kwenye mitego kama hii. 41% wakapitisha tena mipira upande ule ule ambao Wydad wanautaka, wakafa 2-0. Sasa kule ugenini kwa maana Mohamed wa tano walifungwa 1-0, huku Angola wakafungwa 2-0. Mechi iliyofuata wakaja sasa Shungu. Shungu kashtuka. Walipokwenda Wydad kule Kamanyola alishtuka, aligawa sawa kwa sawa, alipitisha kushoto 33%, upande wa kulia alipeleka mashambulizi 33%. Wajua kilichotokea? Mechi ilisha bila bila. Kwa hiyo ule mtego ule aliufyatua. Mechi inayofuata wakaenda JS Kabylie. JS Kabylie hii ya pili walienda kucheza kule Morocco. Mwalimu Milud pengine kwa sababu ya baadhi ya wachezaji wake hakuwapanga, akiwamo kuna mchezaji anaitwa Suyad, akiwamo kuna mchezaji anaitwa Ben Yusuf, ambao kwa kiasi kikubwa ndo mipango yake aliwezesha akashinda katika mechi ya kwanza 1-0 kwa kupitisha mipira 43% kulia. Mechi ya marudiano kaingia kwenye mtego na ikapitisha kushoto mipira zaidi ya 37%. Matokeo yake wakafa 3-0. Walokuja sasa robo finali mechi ya kwanza na Simba. Simba unajua alifanyaje? Robertinho yeye hakuogopa, alishawasoma, alafu akasema kwenye mtego huo, akafumua kule kule kwenye mtego. Kivipi?
Upande ule wa kushoto Simba walipitisha mipira kwa kiwango cha 38%. Yaani kule kule alipo Mohamed Hussein Tshabalala akiwa anashirikiana na watu ambao walikuwa wana rotate kule mbele, kwa maana wa sometimes Ntibazonkiza alikuwepo kule, lakini wakati mwingine kule alikuwa anaenda Chama, wakati mwingine anaenda Kibu Dennis, kote katika kumfuata huyu Yahya Jabran. Matokeo yake mipira 38%. Kulia huko kwa Kapombe walipitisha mipira 29%. Bado Simba wakashinda. Kwa hiyo Simba ndio pekee ambao walienda tofauti na mtego wa Wydad, wakaufumua na wakashinda. Hii peke yake ni kete nyingine, kwa sababu Wydad benchi la ufundi watakuwa wanafikiria mara mbili mbili, kwa sababu mtego unaotegemea huo wa kukushawishi upite kushoto, wakapita huko huko, wakafumua, wakashinda. Mtego namba tatu. Mtego namba tatu huwa ni kwa golikipa Reda Ahmed Tagnut. Reda Ahmed Tagnut yeye nimekwambia kuna ile mitego, mpite upande ule wa kulia au kuna mtego huko pale kwa Yahya Jabran. Sasa hii mkiishtukia hii, maana yake wao mipira itakuwa haiendi kwa wakati kwenda kwenye final third, kwenda kwenye robo yenu, kwenye eneo lenu wawashambulie. Plani hiyo ikifeli, wao wana plani B, contingency plan tunasema, yani mpango mbadala. Mpango mbadala wa Wydad ni kipa Ahmed Reda Tagnut. Ahmed Reda Tagnut ni mzuri mno katika kupiga pasi kwa usahihi zinazofika. Footwork yake ni nzuri, yani uwezo wa kucheza mpira kwa miguu. Watazamaji wako, mlinganisho wa aina ya makipa wa kisasa tunaitwa sweeper na sio short stop, ni pamoja na Djigui Diarra wa Yanga, ni pamoja na Aishi Manula wa Simba. Djigui Diarra ndio kipa namba 1 kwa pasi katika kombe la shirikisho kufikia mechi ya 5, alipiga pasi 127. Natoa tu mfano, Manula kabla ya mechi ambayo alikosa ya robo finali ya kwanza alishapiga pasi 113 katika Simba. Ni mzuri sana na pasi 25 alifikisha kwa wapinzani. Sasa uwezo huu ndo tunazungumzia kwa Reda Ahmed Tagnut. Yeye alikuwa kufikia mechi ya 5, maana ile ya 6 aliocheza na JS Kabylie yeye hakucheza. Alishapiga pasi 71 na katika hizo pasi 19 kazipiga kwa wapinzani. Reda Tagnut pasi hizi 19 anazopiga kwa wapinzani, 14 amempigia center forward, na maanisha Buli Junior Sambo. Kwa hiyo ina maana wakibano anapeleka kule. Kwa mfano, katika mechi waliocheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola, kule waliocheza kule Angola, Petro Atletico kwa Jabrani hapa walijitahidi kiasi fulani. Pia upande mwingine walijitahidi kuminyaminya. Wao walichofanya wakamtumia Reda Ahmed Tagnut, alipiga pasi 11 siku ile. Katika pasi 11, 5 alimpigia striker wao Buli Junior Sambo. Matokeo yake Wydad ingawa walimiliki mpira kwa 36% tu, maana Petro waliupiga mwingi mno, walimiliki mpira 64%, bado walifungwa mabao 2-0 Petro Atletico. Kwa sababu gani? Mipira hii mirefu inayopigwa na kipa kwenda katika eneo lenu kwa ghafla, wakati wenyewe mshavutika. Sasa ikienda kule ambalo walipatia JS Kabylie wakati waliposhinda 1-0 ni kwamba licha ya kubana mitego hii, licha kushtuka wapi washambulie, lakini pia walikuwa wakienda nyuma wanawacha mabeki watatu. Walikuwa wanamwacha kuna beki anaitwa Buhakak, walikuwa wanamwacha kuna beki anaitwa Gatal, walikuwa wanamwacha kuna beki anaitwa Suyadi katika ile mechi ambayo walifungwa Wydad. Kwa maana kwamba plani A ilifeli kwa Yahya Jabrani na Jalal Daud, mtego wao ulifeli, mtego ukuadhuru, hasa kutokana na sababu mbili au tatu. Moja, walikuwa mabeki wao wa nyuma wale wanne walikuwa hawavuki mstari wakati muda wote Simba wakienda wao wanaenda, lakini hawavuki mstari tena. Joash Onyango na Inonga ndio kabisa wanakuwa kwa nyuma pamoja na Shabalala. Kapombe alikuwa anapanda kidogo, lakini havuki mstari kwa wastani. Na kwa hiyo wanne muda wote walikuwa wanafanya roving katika eneo lao. Kwa hiyo wale hata wakipiga mipira haina madhara kwa Simba. Lakini pia ilikuwa kwamba Reda Ahmed Tagnut ndiye mzuri wa kupiga pasi zinazofika hata za mbali. Unajua kutoka kwa kipa kwenda kwa mshambuliaji ni eneo mbali zaidi katika kupasiana uwanjani. Yeye ana uwezo wa kufikisha. Lakini siku ile hakucheza, alicheza Yusuf El Muti. Hana kipaji kama cha Reda Ahmed Tagnut kufikisha mipira. Lakini sababu nyingine ambaye amezoeleka kupiga hiyo mipira ni Buli Junior Sambo, striker anavaa namba 20, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Senegal, urefu futi 6. Ndiye kinara wa mabao ndani ya Wydad, ashafunga mabao matatu, kapiga mashuti matano, kafunga mabao matatu. Siku hiyo hakuwepo kwa sababu gani? Alikuwa anatumikia kadi tatu za njano. Mojawapo kadi ya njano aliipata ni wakati anaifunga Petro, alifunga bao dakika ya 90 plus, ya dakika za nyongeza.
Akafanya ile wanasema excessive celebration, alishangilia kupita kiasi, akavua jezi, akapata kadi ya njano, akakosekana kwa Mkapa. Kwa hiyo kukosekana huyu mshambuliaji ambaye huwa anadaka mipira mirefu kutoka nyuma kwa kipa, kukosekana kwa kipa mzuri wa kupiga hiyo mipira, lakini pia kitendo cha Simba kuwa muda wote wana watu wanne nyuma kule, wasiruhusu hiyo mipira kushtukiza, Wydad wakajikuta mtego huu ulifeli. Mtego wa nne wao huwa wanakutega, wanatamani huu mtego wa kushangaza kidogo, mpira muupige zaidi kwao, yani mpira uchezwe kwenye lango lao, mvutike mje mcheze kwenye eneo lao. Naposema eneo lao simaanishi langoni kwao, yani ni eneo kule kwenye final third, tunasema ile robo ya mwisho. Ni ajabu kidogo kwa sababu timu zote huwa zinapocheza uwanjani zinapambana ziende kwenye eneo la mpinzani. Sasa wao ukienda kwao, kwa sababu wao wanakuwa tayari wako compact, wako wengi kule, wanatamani wewe uje. Ukija nini kinachotokea? Wakiunasa mpira unapigwa moja kwa moja kwenda kwa mshambuliaji wao. Mshambuliaji wa nani? Tunazungumzia hapa huyu Buli Junior Sambo, au kwa winga wao Hisham Busufian, au kwa Saifdin Bohra, au kwa huyu Ayman Al-Hassun, ili wakuletee madhara. Kwa mfano, mechi waliocheza dhidi ya JS Kabylie, JS Kabylie walishtuka. JS Kabylie walihakikisha mpira unachezwa zaidi kwa wao kwa asilimia 23. Kule kwa Wydad ulichezwa asilimia 21. Kwa hiyo mtego huu nao ulifyatuliwa na JS Kabylie wakati wanashinda 1-0. Si ndio? Lakini timu kama Petro Atletico, maana kuokolea muda mtazamaji na bando lako na kupa mifano michache. Atletico mechi waliocheza kule Morocco Mohamed wa tano walinogewa, walimiliki mpira asilimia 55. Mpira ulichezwa asilimia 26 kwenye final third, kwenye eneo la Wydad. Kumbe ule ndio mtego vile vile. Wakafungwa 1-0. Walipokwenda kucheza Angola nyumbani kwao Petro, wakanasa zaidi, wakamiliki mpira kwa asilimia 64. Wakacheza mpira kwenye eneo la Wydad kwa asilimia 36. Wanaona raha, wanaona raha. Wakafa 2-0 kwa mipira ya kushtukiza. Simba walishtuka, wao waligawana almost equally, kwa sababu kwenye eneo la Simba mpira ulichezwa kwa asilimia 24, kwenye eneo la Wydad asilimia 23. Kweli kwa Simba ulichezwa zaidi asilimia 24, lakini umezidi asilimia 1 tu kwa Wydad. Mtego huu ulifeli. Lakini habari njema zaidi kwa Simba na Watanzania kwa ujumla, tukiona kwamba timu hii inakwenda kufuzu nusu fainali kwa hiyo asilimia 50 nilosema. Moja, kipa Reda Ahmed Tagnaout ana uwezekano mdogo mno kucheza leo. Kwa sababu gani? Mdogo au mwingine atanishangaa kusema mdogo, ni kwamba haupo, pengine naweza kusema. Mimi nasema mdogo kwa sababu sina uhakika. Siku hizi kuna matibabu yamedevelop sana. Machi 30 mwaka huu huyu kipa kafanyiwa upasuaji, sio neno upasuaji, operation ya goti. Sasa sijui kama ndio huo upasuaji. Kafanyiwa operation ya goti Machi 30. Leo tarehe ngapi? Je, kuanzia Machi 30 mpaka sasa anaweza kaingia uwanjani na kucheza kipa? Ndio maana hakuonekana katika mechi dhidi ya JS Kabylie, akacheza Yusuf El Muti. Ndio maana katika mechi ya awali dhidi ya Simba hapo kwa Mkapa alidaka kipa Yusuf El Muti. Sasa huenda asiwepo. Asipokuwepo, hiyo ni fursa kwa Simba na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nimekuambia huyu ndio mpango kazi B. Ukifeli ule wa kwa Hia Jabran pamoja na Jalal Daudi katika kupeleka mipira hatarishi, basi huyu ndiye anayefanya kazi ya kupiga mipira. Ndio maana akapiga mipira 14 kwa center forward huyu Buli Junior Sambo. Sasa hayupo Yusuf El Muti, hana kipaji hiki kama cha Reda Tagnaout kupiga mpira kule kwa mshambuliaji wao. Kwa hiyo hii ni faida. Faida nyingine, Simba wanajivunia kuwa na striker anaitisha kiasi kwamba wao Wydad katika mipango kazi yao lazima wamfikirie. Hapa tunazungumzia Jean Baleke. Jean Baleke mpaka dakika hii ameshacheza mechi 6, dakika 372, kapiga mashuti 8, 6 ya kulenga lango, 4 kamba. Unazungumzia kuna kitu tunaita shooting accuracy. Shooting accuracy hapo ya kwake ni asilimia 75, kwa sababu katika mashuti 8 aliyopiga 6 yamelenga lango. Lakini kuna kitu tunaita MPG, kipimo cha ushambuliaji, minutes per goal. Je, unafunga bao baada ya dakika ngapi? Huyu mwamba dakika 372 ana mabao 4, maana yake kwa wastani kila dakika 93 anafunga bao. Kwa hiyo MPG yake ni 93. Ni ya juu mno. Kwa sababu gani? Mshambuliaji anamtegemea wa Wydad Buli Junior Sambo ana mabao 3 katika dakika alizocheza 470 za mechi 6. Unapozungumzia 470, maana yake hii tunaita MPG, minutes per goal, ni 156.7. Na kwa kawaida inavyokuwa tarakimu yake ni kubwa, ndivyo ambavyo wewe makali yako yanapungua, kwa sababu unatumia dakika nyingi kufunga. Baleke ana MPG 93, Buli Junior Sambo Ana MPG 156.7. Lakini huyu Sambu kapiga mashuti 10, matano yamelenga lango ndo kafunga mabao matatu. Baleke mashuti 8, 6 yamelenga lango, 4 kamba. Kwa hiyo unaona kwa vyovyote vile ukiwapima hapo kwenye mizania, Baleke yuko juu zaidi kuliko Junior Sambu, japokuwa yeye sio mrefu wa futi 6 kama Buli Junior Sambu. Sasa hii nayo ni advantage. Faida nyingine kwa Simba ni kocha wao mzuri sana wa kujua anacheza na mpinzani, anacheza vipi, afanye vipi, na tayari ameshasema watawashangaza. Na mimi naamini watashangaza, lakini mimi sitashangaa Simba akifanya lolote. Kama nilivyosema, naipa 50 kwa 50. Sema 50 kwa 50, sikusema 100. Hizi 50 hizi ambazo nawapa Wydad ni pamoja na sababu hiyo. Wao ni wenyeji. Wao wana mchezaji wa 12 anaitwa Shabiki. Na mashabiki wao ni wachezaji wa 12, 12 kweli kweli. Hebu kumbuka kwa Mkapa, kwenye kijukwaa walikuwa wachache, lakini kuna wakati walisimamisha hadi mechi kwa dakika moja plus, yani kwa sekunde kadhaa, kwa sababu ya zile amshamsha zao na ile mimoshimoshi yao. Sasa unapozungumzia Mohamed wa tano, maana yake sasa uwanja mzima kile tulichokiona kilikuwa ni bashraf, ni dibaji, ni intro ya kile ambacho anaenda kukifanya kwenye uwanja wao. Lakini pia mwisho wa siku tunasema mwenyeji ni mwenyeji, lakini pia ni timu bora sana na wachezaji bora sana kama nilivyosema. Ndio maana nikasema 50 kwa 50. Hata hivyo Simba ni wazoefu wa mechi za namna hiyo. Simba wachezaji wao ukiwaangalia pale wana uzoefu, washacheza mechi za hivyo nyingi sana. Sana sana ukifanya hivyo pengine ndio unaongezea mzuka apate matokeo bora zaidi kuliko akienda kucheza kwenye uwanja ambao una mashabiki. Mimi naamini wataichukulia katika namna positive, lakini haimaanishi kwamba itakuwa mechi rahisi. Waninukuu vizuri watazamaji wako, wasije baadaye wakaanza kunisuta hapa. Nasema 50 kwa 50. Hii 50 inatokana na ukweli kwamba Wydad bado atakuwa ni wazuri, ni mabingwa watetezi. Wydad ni mabingwa katika ligi kuu namba 1 barani Afrika ya Botola. Wydad ina wachezaji wameshiriki kombe la dunia. Wydad ina wachezaji wa mkopo wanatoka Ulaya. Wydad ina kocha shai kufundisha ligi kuu ya Hispania, Villarreal, Real Betis, ashafundisha Ahly, kachukua ubingwa kombe la shirikisho. Wakishinda 1-0 na huku walifungwa 1-0. Kanuni za CAF zinaitaka hiyo mechi iende mpaka extra time, ikiendelea kwa 1-1 watapigana penalti. Penalti hazina mwenyewe. Wydad hawatataka ushindi wa namna hii. Wanatakiwa washinde 2-0, 3-0 au ushindi wowote wenye tofauti ya mabao zaidi ya mawili, kwa sababu wakishinda 2-1 Simba anapita. Kwa sababu mwisho wa siku mechi itakuwa 2-2, Simba si walishinda 1-0. Sasa 2-2 kwa kanuni za CAF tunasema tie breaker rule, pindi matokeo yenu yakilingana tunaenda kwenye goli la ugenini. Hii sheria bado ipo Afrika kwa michuano ya CAF, kanuni zake. Simba wakipata bao la ugenini kule wakafungwa 2-1 wanapita Simba. Simba wakifungwa 3-2 wanapita wao. Yaani tofauti yoyote ya mabao ya bao moja, lakini ikiwa imehusisha Simba kufunga, maanake ikiwa 1-0 Simba hawajapita, isipokuwa tunaenda extra time na penalty. Lakini ikiwa 2-1, 3-2, 4-3, 5-4 Simba wamepita. Sare yoyote Simba wamepita. Ushindi wowote Simba wamepita. Wydad lazima washinde ushindi wa tofauti ya zaidi ya mabao mawili ndipo wapite. Pressure ipo kwao, sio kwa Simba. Mungu ibariki Simba, wafanikishe mpango huu, wawape raha wa Tanzania, lakini pia wafanikishe kile ambacho Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwataka vijana wake kwa kuwapa bonus kila bao milioni 5. Milioni 5 nyingi, lakini kilicho kizito zaidi ni maelekezo kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu kuwataka wailetee mafanikio nchi yao kwa kushinda. Simba ni kama wanajeshi, Simba wanapaswa kuungwa mkono kiroho na kifikra kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kwa jinsi walivyokuwa na kikosi imara.